Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Mashabiki wavamia ukurasa rasmi wa Kings Music na kutoa maneno mengi sana mpaka kupelekea posti ambayo ilikuwa ikimdiss Diamond Platnumz kuweza kuondolewa. Karibu sana kwenye E-Trend ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima imekuwaje mpaka kufikia posti hiyo ambayo ilikuwa ina diss ndani yake na maneno ambayo yalikuwa yakimlenga moja kwa moja Diamond Platnumz kuweza kuondolewa. Hii ni E-Trend na inapewa shavu na Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Jina langu naitwa Mirado, karibu sana. E bwana, masaa machache tuliripoti taarifa ya kutoka kwenye ukurasa rasmi wa Kings Music, ikiwa ni lebo ambayo inamilikiwa na Ali Salehe Kiba, Ali Kiba, King Kiba. Yeye ndiye mmiliki ama CEO wa lebo ya Kings Music. Sasa kupitia ukurasa wao rasmi ambao wamekuwa wakiutumia mara nyingi kuposti kazi zao pamoja na taarifa zao mbalimbali za kiusanii pamoja na wasanii wao wenyewe ikiwemo CEO mwenyewe Ali Kiba, lakini pia yupo Kituga, yupo Abdukiba na baadhi ya kazi zao nyingine ambazo wamekuwa wakizifanya kama Kings Music. Kupitia huo ukurasa waliposti picha ya Alikiba akiwa ameshika tuzo ya MTV, alafu wakaandika maneno ambayo yalikuwa akimlenga Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu, Diamond Platnumz amekuwa akitumia hashtag sasa hivi, siku za hivi karibuni kwenye posti zake zote alikuwa anatumia hashtag ya Swahili Nation. Sasa ni kama wao hawakuridhika na kitu ambacho ameamua kukifanya Diamond, kutumia hashtag ya Swahili Nation kwao haikuwafurahisha, ama kuna namna ambavyo wao waliitazama. Kwa hivyo wakaamua kuposti picha ya Alikiba na kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka True Swahili Nation. Yani wakatumia sasa ile hashtag ambayo amekuwa akiitumia Diamond kwa sasa, alafu wakaandika fact, hajabebwa na international collabo, hajatumia Nigeria flavor wala amapiano, hajatumia vionjo vya Amerika, hana janja janja, hafanyi kiki, hatii huruma zaidi ya kusimama na muziki wake na mashabiki zake, na wala hatumii nguvu kubwa kupush kazi zake, lakini anashinda matuzo ya kimataifa na anafanya mashow ya kimataifa, afu yupo on top kwenye game miaka 18 sasa, hajawahi kushuka wala kuchuja, ndo maana anaitwa mfalme wa muziki. Hicho ndicho ambacho walikuwa wamekiandika kupitia ukurasa wao wa Kings Music baada ya kuposti picha ya Alikiba, kitu ambacho hakikuwafurahisha mashabiki wengi, hasa wanaofuatilia muziki wa Diamond, na hao ni mashabiki wa Diamond kabisa, Diamond fans, ambao walienda moja kwa moja kwenye ukurasa huo wa Kings Music na kutoa maneno mengi sana, mengine ikiwa ni machafu, wengine wakijaribu kusema kwamba Alikiba amechoka, sasa hivi anatafuta kiki, anajaribu kupita kupitia mgongo wa Diamond Platnumz kwa sababu hasikiki. Wengine wanasema kwamba Kings Music ni lebo kubwa, lakini cha ajabu imeshindwa kuendelea kusimama kama wao wenyewe, na wanaendelea kufanya vitu vingine ambavyo kiuhalisia hawajamzoea Alikiba katika upande huo. Though kwa upande wao imeonekana pia baada ya hao mashabiki kwenda kuattack ukurasa wao wa Instagram, wameona sio kitu sawa ambacho wamekifanya. Basi walichokifanya ni kufuta ile posti ambayo walikuwa wameiweka. Posti yenyewe hii hapa, sisi bado tunayo kwa sababu tuliwahi kuichukua, na ukipita kwenye ukurasa wetu wa Instagram pia utakutana nayo kwa sababu tuliwahi kuipost, na sasa hivi imeondolewa kwenye ukurasa wa Kings Music. Kwa hivyo nadhani labda Alikiba mwenyewe amepata taarifa, admin labda aliteleza hivyo. Kwa hivyo hatujui ni nani hasa ambaye alihusika kwenye hilo swala la kupost, lakini uhakika kwa lebo kubwa kama ya Kings Music kuna watu ambao watakuwa ni official kabisa wanadili na maswala ya social network. Kwa hivyo hatuwezi tukamlaumu Alikiba moja kwa moja, pengine ni kwamba tu vile mtu ambaye ama admin ambaye anahusika na hiyo Instagram account pengine alipitiwa. Unajua sometime ushabiki pia, watu ambao wanafanya kazi na Alikiba pengine wanaweza kuwa ni mashabiki wakubwa wa muziki wa Alikiba. Kwa hivyo inapotokea mambo wanaona kama Alikiba analegalega, wanaamua kufanya wao maamuzi ambayo pengine hajaamuliwa kama ambavyo wanaweza wakakaa kama management. Kwa hivyo kitu ambacho amekifanya kuiondoa hiyo posti ambayo ilileta gumzo na maneno mengi sana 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 kwenye mtandao wao wa Instagram. Bwana, unaweza ka drop comment yako hapo na ukanambia kuhusiana na hii issue ambayo imeweza kutokea Kings Music kuweza kuwa kudis kile ambacho ameendelea kukifanya Diamond Platnumz.
Hivyo. Sawa, mimi naitwa the All Time Blessed Presenter Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology, wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Usiache kusubscribe kuwa wa kwanza kupata zile taarifa zote zinazohusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya feel fresh tamu kabisa. OG, ciao.